Niseme Njuri Ncheke ya Meru kutoka Voice mpaka Ntonyiri inakuwa ni moja. Lakini kwa sababu ya siasa ambaye haifai imefanya Njuri Ncheke imekuwa kama vikundi viwili. Na wasaizi wale ambaye ninatambua alikuwa kiongozi, mimi ni kiongozi wa Meru. Mimi ni kiongozi wa chama inaitwa NOPEU, National Ordinary People Empowerment Union. Ile Njuri ambayo iko hapa saizi hawa ni leaders. Na ambaye ni chairman wetu wa county ama community county Bwana Aruyaru, ambaye amesimamia Tharaka Nithi, amesimamia Meru County, amesimamia Waimenti, amesimamia Mwimbe, amesimamia Chuka na Tharaka, Tigania na Igembe mpaka Buuri. Ndio hako hapa na leaders meeting ya Meru Community na Tharaka Nithi. Ndio wapange siku yao nzuri ya kukutana na wale wengine. Na tumesema kwamba hakuna vita katikati ya Njuri Ncheke. Na chairman mwenyewe amesema kwamba wale wamekosea wote wa Njuri Ncheke amewasamehe. Wale wamepotea katika nyumba ya Njuri Ncheke warudi. Na mimi nikiwa kiongozi wa Wameru, sitaki kusikia ya kwamba Njuri Ncheke imekuwa divided. Hapana. Njuri Ncheke inafaa iwe moja. Na Njuri Ncheke yote tu ya Meru inafanya kazi na serikali. Na bwana chairman, nasema asanti kwa Njuri Ncheke ya Meru ambayo unaongoza, kwa sababu iko na imani na serikali ya William Samoei Ruto. Na umetia hapa eti kwamba mko na imani na serikali
Kabisa.
kwa sababu ya mtoto wetu Kithure Kindiki ambaye ni mtoto wetu, na tunajua eti ya kwamba William Ruto akipata hii kitu 27 na naibu wa rais awe Kithure Kindiki, tunajua kwamba 2032 atakayekuwa rais wa nchi hii ni Profesa Kithure Kindiki. Na wasee wa Njuri Ncheke wamepitisha na wanaenda kuonyesha mheshimiwa rais eti ya kwamba wako na imani. Na katika Meru community tumechange mambo ya two term, sisi tuko two term kwa sababu hata mtoto wetu yuko. Na sisi mambo ya one term hatuna shughuli na one term, kwa sababu yule mwenye one term wakati alikuwa pale only 2 years hakuna kitu hata nini wala amefanyia Meru. Lakini tukiangalia hii Kithure Kindiki ambayo iko kwa serikali, nikiangalia hapa Mikinduri tuko na TTI, tuko na district, tuko na AP Sports Center, tuko na nyumba ambayo tunakuwa kujenga affordable houses, tuko na barabara Mikinduri kuna 13 road, tuko na KMTC ambayo tunajenga kule Muthara, tuko na Ntamicho, tuko na house tunaenda kujenga kule nini kule Karama, tuko na barabara ambayo umetupitishia barabara inaitwa Karama Baranga Karasi Road ambayo inaenda kuwekwa lami. Ndipo sasa kwamba sisi hatuko one term, tuko what? Two term. Sisi tuko two term kwa sababu ya mtoto wetu Kithure Kindiki na Mheshimiwa William Samoei Ruto, ambaye William Samoei Ruto ako na haya na Njuri Ncheke. Ndipo tunakueleza kwamba huyu mzee unamuona hapa ameunganisha Meru. Wale walikuwa Mbondo juzi, wale walikuwa Mbondo, walikuwa Mbondo Kalonzo Musyoka. Kwani Kalonzo ni Meru?
Hapana. Mkamba.
Wale walikuwa Mbondo, ndio hiyo Njuri Ncheke ilikuwa Mbondo, sio Njuri Ncheke ya Meru County, hiyo ni Njuri Ncheke ya Tumbo.
Yes.
Hiyo Njuri Ncheke ya Tumbo ndio anakuuza wa Meru kule. Tasema kwamba Njuri Ncheke ya ukweli na original ni iko hapa.
Hii iko hapa.
Ni
Ni kweli.
Na kama wewe ni mzee wa Njuri Ncheke, kwa nini ulienda kwa opposition? Wewe kama wewe ni mtu wa maana na mzee wa Njuri Ncheke, kwa nini wewe ulienda kwa opposition unachukua kiti yetu kutoka Meru unapeleka Ukambani?